Experience yako, ulishawahi kuumizwa kanisani?
Hiyo sio hadithi, yani ndo maisha tu tunaishi tu hivyo.
Ulifanywa nini kanisani?
No, siwezi kusema kwamba nilifanywa nini, ila najua shetani yuko kwa ajili ya kuattack wana wa Mungu.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni kawaida. Lakini maandiko yanasema hivi, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Kwa hiyo ng'ang'ana yangu ya kukaa kanisani ni kwa sababu nataka kumjua sana Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo ukianza kuorodhesha muumizo, kwa sababu unasali na watu, ndio kama nilivyokuambia wako. Huwezi kusema ati kwa sababu huyu, ukisema vitu ni vingi havina hata msingi. Lakini kilichozidi yote ni ile neema ya kujua nguvu ya msalaba.
Okay.
Ndio maana niko kanisani mpaka leo. Hata kama watu wanainuka, nadhani kwa mitandao umeona tunatukanwa kila siku, lakini kwa sababu moja tu nipo kanisani, ni kwa sababu nimetambua nguvu ya neema ya msalaba.
Mm.
Basi siondoki, hata kama nikiona dunia yote imetukana, dunia yote imenidhalilisha.
Mm.
Mimi niliuliza mtu mmoja, unadhani kuna matusi kubwa sana tutatukana? Wengine wanapanga kabisa njama, acha tummalize huyu. Wanakaa wanapanga kabisa tutammaliza.
Mm.
Sasa tumnini? Skendo kabisa tengenezwa. Lakini unakaa chini unajiuliza, aliyeniita ni Kristo peke yake ndo nilimjua. Alafu kwa mfano kama mimi, sio kwamba nilihubiriwa Yesu ni Bwana. Yesu alinitokea mwenyewe nikiwa na miaka 9 tu, nikiwa mdogo, hata sijui kupambanua mambo.
Ndio.
Kwa hiyo nikikumbuka ile siku Yesu aliponitokea, naendelea kubaki wapi? Kanisani.
Mm.
Naumia, lakini najua kabisa baada ya dhiki ni faraja.
Mm.
Nimwache Mungu, siku moja nitakufa nitakutana na Mungu. Nibaki na Mungu, siku moja nitakufa nitakutana na Mungu. Kipi kizuri? Wacha ning'ang'ane.
Ni msanii gani ambaye unapenda kumsikiliza kati ya hao watatu, Alikiba, Diamond, Harmonize?
Mimi nawasikia tu wote.
Na nyimbo zao unazisikilizaga?
Nasikiliza kwa sababu mimi nakaa nyumbani na redio na kila kitu nawasikiliza.
Moja ya nyimbo ya Diamond ambayo unaijua hata mwenyewe unaimbaga mwenyewe, ipi ambayo unaipendaga sana?
Kuna nyimbo moja hivi aliimba akasema, je, utanipenda? Je, utanipenda? Mimi nilifili sana rohoni kwamba hivi kweli siku niki Mungu amenipa gari, amenipa nyumba. Na feel kama ndo Mungu ananiuliza, je, utanipenda siku ukikosa nyumba, ukikosa magari? Nikikunyima magari, je, utanipenda? Wewe huwa nilibeba hivyo. Kwa hiyo huwa naiwazia mimi, naiwaza zaidi ya vile alivyoimba. Naifikiria zaidi sana.
Ulishawahi labda kutaka hizi connection, labda kutaka kufanya collab na msanii wa Bongo Flava?
Hapana, sijawahi.
Kwa nini hujawahi kufikiria? Na tunaona kina Obby Alpha siku hizi wanafanya hivyo vitu, kina Kusa pia wanafanya na Good.
Mungu hajaniambia.
Kwa nini? Unahisi utakuwa unatoka kwenye miiko ya
Mimi ni muombaji. I don't know. Mungu akisema fanya, nitafanya. Kama hajafanya basi. Hajaniambia sifanye.
Sawa.
Kwa hiyo hajaniambia kwa sifanye. Mpaka aseme.
Ndio. Nikushukuru sana.
Haya, asanteni watoto wangu. Haya.